Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana. Bila shaka huu msemo sio mgeni sana kwako mpenzi mtazamaji, kwamba ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Ni issue ambayo inamhusu kijana Frank Jafet ambaye ana umri wa miaka 23, mkazi wa jijini Dar es Salaam, ambaye inasemekana kwamba alipiga tukio la wizi, yani alimwibia mama mmoja pale eneo la Mlandizi Kibaha mkoani Pwani na kuiba gunia la mahindi ambalo linasemekana kwamba lilikuwa lina kilo takribani 20. Tukio ambalo limezua kizaazaa baada ya kijana huyo kufanya tukio hilo. Inasemekana kwamba ule mzigo aliokuwa amebeba kichwani uligoma kutua chini, issue ambayo imezua gumzo sana baada ya kijana huyo kuripoti polisi na kuomba msaada kwa kile alichodai ya kwamba anaomba apatiwe msaada jinsi ambavyo anaweza kutoa ule mzigo kichwani, kwani alipojaribu kutoa mzigo huo uligoma kutoka, na kwa nguvu za polisi hazikufua dafu, kwani mzigo huo haukutoka kabisa, na ndipo polisi walipochukua hatua ya kumtafuta mama huyo ambaye aliibiwa mzigo huo. Lakini haikuwa mbaya, kwani mama huyo baada ya muda alipatikana, na alipowasili kituo cha polisi ndipo polisi wakamwomba mama yule amsaidie yule kijana kutoa ule mzigo kichwani, na mama yule hakuchukua muda, akamsogelea yule kijana, akafungua zipu ya suruali yake na kisha akaongea maneno fulani hivi ambayo polisi hawakuyaelewa, na kisha ule mzigo ukatoka kichwani kwa yule kijana, na yule kijana akapata funzo, kwani aliyasimulia yote na kusema kwamba hatosahau na hatokaa rudi tena kuiba, na akawasihi vijana wenzake ambao wanazoea kuiba basi waache kuiba, kwani tabia ya kuiba sio nzuri. Na hapo ndipo ule msemo unaosema kwamba siku za mwizi ni 40 ukatimia. Ulikuwa nami Alex Santu, na kumbuka ya kwamba ili usipitwe na habari nyingine kama hizi hapa kupitia hapa kwenye channel yetu ya News TV, kazi ni ndogo sana. Hakikisha tu ya kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha utaona alama ya kengele kwa pembeni. Hakikisha kwamba unabonyeza hiyo alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu zote kupitia hapa hapa kwenye channel yetu ya News TV. Asante sana.